Hali hapa mke wangu. Umeshindaje?
Salama.
Uko poa kabisa mama watoto?
Mimi niko poa.
Naona maendeleo si mabaya. Vipi kulikoni umelala saizi au mwanangu anakusumbua tumboni nini?
Amna, nilichoka mume wangu.
Basi tukae tuzungumze hapa mke wangu, maana na surprise juu yako. Hebu nikusaidie kuweka mzigo mara moja hapa, ndipo tuongee. Mke wangu huyo.
Mume wangu.
Vipi mama watoto?
Safi.
Naona maendeleo si mabaya. Wangu leo nina surprise kwako. Na surprise mama watoto, na surprise.
Kweli?
Au unasemaje surprise hujafurahia nini?
Nimefurahia.
Umefurahia? Basi mama nikupe surprise. Nikusaidie kabisa kukuinua mke wangu. Mtoto anaendeleaje kwanza?
Endelea vizuri.
Yuko poa kabisa. Ni dume ili nikwambia. Au unaonaje kwamba sio dume au ni dume, si ndio? Sasa mke wangu, simama kwa hapo. Aha. Hebu jaribu kujinyosha kwanza, jinyoshe. Jinyoshe. Huku tena. Ehe, rudi site. Ehe, twende. Nini mbona kama shida nini tena mke wangu? Shida nini mama? Shida nini mke wangu? Mke wangu. Shida nini mke wangu? Shida nini? Mchungu nasikia mimi. Hebu kwa nifanye taratibu mke wangu nipeleke hospitali. Ngoja. Hapa nikuonyeshe vizuri. Hapa ngoja nikuonyeshe hospitali. Mke wangu. Mke wangu.
Kiongozi washirika, kiongozi. Mnaweza mkanyanyua vichwa vyenu ambao hamjanyanyua vichwa, mnaweza mkawewa sawa. Kaeni sawa wote, kaeni sawa.
Wewe mwenye nyumba yangu wewe. Na wewe upo humu. Na wewe si ni mzee wa kanisa wewe. Na wewe upo humu. Mbunge. Bunge wewe. Wewe ulikuja kutomba kula wewe. Na wewe upo humu.
Mambo mazuri yanahitaji haraka. Wote unaoona hapa ni wanachama wangu. Unahitaji utajiri au kufuata watu huku. Wewe nani amekuleta huku?
Ni wewe kiongozi.
Sasa wewe ufuate kilichokuleta. Unahitaji mali, uhitaji mali.
Nahitaji.
Umekuja kuchunguza huku kwamba kuna wazee wa kanisa wa bunge. Haya. Nahisi mmemwona aliyoko mbele yenu. Huyu atakuwa ni mshirika wetu, tutakuwa naye. Pia ningependa mumpe ishara ambazo yeye atajua kwamba atakuwa amekamilika katika kichama cha Freemason.
Unaweza ukampa ishara ya pili. Asanteni washiriki, asanteni washirika wenzangu. Nahisi umeona, nahisi umeona.
Nimeona.
Sasa huku watu wengi kifarafara, na mimi nimekusaidia wewe kama ndugu yangu. Huku sio lele mama lele mama huku. Huku hatuuzi kachumbali huku. Pia inatakiwa utoe kafara. Kafara yenyewe unachagua. Kuna machaguo haya,
Mawili mawili.
usitetemeke. Umekuja mwenyewe kwa hiari yako, hamna aliyekulazimisha. Ulisema nikupe muda, nikakugea muda. Umekuja kwa hiari yako. Kuna machaguzi haya.
Mawili
Moja, kutafuta mtoto mchanga mwenye miguu mitatu. La pili, kulala na misukule. Devo. Devo. Unaweza ukanipa jibu?
Sasa
Ukajua ni lele mama huku eh? Ukajua huku ni kusakata. Ukajua huku ni kusakata boli. Yaani wewe ni ndugu yangu. Na siwezi nikakuona unateseka kama ulivyokuwa unateseka unahangaika hangaika mtaani. Ulikuja kuomba umiliki pesa. Pesa unajua zinatafutwaje wewe? Upo tayari au upo tayari? Na pia kuna machaguo mawili. Kama haupo tayari, jua kuna chochote kibaya kitakutokea. Maana tayari ushazijua siri za hiki chama.
niko tayari mkuu, nitafanyaje sasa?
Upo tayari? Chagua katika machaguo mawili niliyokupa.
Basi mimi nitalala na misukule, maana mtoto mwenye miguu mitatu kukuta, nitalala na misukule tu.
Devo. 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 Devo.
Ah, Bwana Biko.
Bwana Aramwa, habari gani?
Ah, salama ndugu yangu.
Bado poa?
Njema kwa kweli ndugu yangu. Vipi?
Habari za siku nyingi kwanza.
Ah, ndugu yangu, niseme ni njema kwa kweli.
Sababu ni kitambo sana. Toka siku ile.
Mbona vipi? Kusubiri kwanza. Vipi mbona simu zangu upokei? Shida nini?
Ndugu yangu kidogo nilikwama, nilikuwa na kazi moja nafanya huko chini Katumba huko.
Ah, ndio kwenye nyumba yako ile mpya ambayo nataka kuhamia.
Ndio.
Ah. Kaka, yani unavyoniona hapa yani.
Ehe.
Sasa kaka, yule mwanamke wangu yule kajifungua.
Ndio. Yule wa nyumbani. Eh?
Kajifungua kaka.
Jifungua?
Ndio kaka.
Amejifungua sasa mtoto gani huyo kaka?
Kaka dume kaka.
Ah! Wewe, wacha wewe. We, Mungu akupe nini kaka? Kwa umetuletea kama sisi.
Ah, mimi na kaka. Ya, ni dume kaka.
Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu sana. Kwa jina lake, jina umempa jina gani labda kaka?
Jina lake John kaka.
Aha, Johnny.
Eh, John.
Umenikumbusha kitambo tunasoma yule Johnny nani? Johnny Sanga yule. Alikuwa mkinga mfupi mfupi hivi kaka.
Eh. Sumbufu sana yule kijana.
Ah, sasa kaka, mambo mengine yanaendaje sasa kaka?
Ah, kaka, niseme tu namshukuru Mungu kwa mambo yote kaka. Namshukuru Mungu kwa hapa nilipofika. Na nazidi kupiga hatua kwamba namuomba, namshukuru sana Mungu kwa sababu mwanamke wa kwanza kaka alikuwa azai. Vipi kaka?
Kaka nini kaka?
Ai.
Kaka nini
Bi. Jali.
Kaletee maji kwanza mke wangu.
Usijali.
Niache.
Chanzo ni nini? Chanzo ni mtoto kupelekea ukakata wako moto, na yeye anapitia changamoto kila napogusa maisha yamemtupa kushoto. Baba mwenye nyumba kamtimua mchana tu, huku kazini katimuliwa mchana tu, na hela mwanachotaka ni mtoto tu, imepelekea ameua mpaka mke du. Hii ndio wife ghost, wife ghost, yapo kwenye wife ghost. Oh.